Nikipatana na baby daddy wangu
Ehe.
Unakulananga?
lazima hapo tutafanya majambo.
Na uko na mtu saizi mwenye una date.
Inategemea.
CB Buzz, tuko live, tuko zone.
Another day.
Another beautiful episode.
So what's popping?
Mulamwah na bibi mama wake.
Mulamwah kama amerudiana na Carol Soni.
Nakwambia usikai date ama kuoa mtu ameachana na bibi daddy.
Eh. Ukipeleka wapi kwanza kabox?
Utaona moto, utaona moto. Okay, na tukiingilia hiyo story, leo tuko na mgeni hapa.
Hiyo
Na mgeni mwenyewe amekuwa affected na hiyo story za baby.
za baby mama na baby daddy. Sasa atakuwa anatuchanua ni aje ye.
Yeah, atatupeleka na mtaratara. Yeah.
Yeye alidiliaje na hiyo situation?
Yeah.
Kwanza unaitwa
Naitwa Purity Mumo.
so Purity.
Purity Mumo.
Yep.
Ulicheki Mulamwah na mtu wake.
Yeah, nilicheki hiyo story ilinibamba by the way.
Mhm.
Hiyo
Mhm.
Like
siku unajua alikulana usiku.
hiyo ni kitu lazima lazima lazima, like
Mhm.
nikipatana na baby daddy wangu
Mhm.
Unakulananga.
lazima hapo tutafanya majambo.
Na uko na mtu saizi mwenye una date.
Inategemea kama tuliachana, then ukumbuke huyo is the father to my daughter, who my son.
Mhm. Mhm. Mhm.
So kuna ile bond lazima haijawahi breakiwa, like tujawahi kuwa parted.
Mhm.
Hata kama tulipart, kuna ile bond inakuja inacreatiwa na mtoi hapo katikati.
Mhm.
So unapata the moment tumepatana
Lazima mapigo, lazima mapigo.
lazima mambo ya lazima.
Wanaume huko nje mkuwe wondo mazee.
Na
Mkuwe wondo. Unasikia mrembo anasema like akiwa na baby daddy, mazee wakikutana tu mechi lazima. So mazee kama utakuwa umeoa demu ako na mtoto, utakuwa unagongewa. Hii noma.
Oh, ngoja tu hiyo ni lazima.
Ah, hiyo utakuwa umegongewa live live. Ehe.
So huyo boys wako mwingine ananga zile za
Mhm.
Okay, unajua okay, umepatana uko na boy fulani mahali, but maybe hujamake hiyo decision ya ku move on cause you have a kid.
Mhm. Mhm. Yeah.
So umeamua like kama maybe utakuja kupata ujipate kwa story ya unataka mtoi mwingine, hautaki kukuwa na baby daddies wawili, unamjenga tu upate mtoi mwingine.
Mhm. Ehe, unamjenga tu. Wa jamaa.
Madad dad abaki kuwa tu mmoja cause huwezi enda pale upate niko huyu mtoi ni wa huyu, huyu mwingine ni wa huyu.
Eh, eh, eh. Mhm.
So
Unajua kuchanganya na breed ni
ina
at the moment no, hiyo haiwezi.
kitu mzuri. Ehe.
On my own opinion, hiyo haiwezi kuchanganya mababa, like mtoi ako na huyu, huyu mwingine ni wa huyu.
Ehe. Ehe.
For me is a no.
We, wanaume hapo nje ni kama tuko na advantage. So ukiwa na baby mama watatu, so ujue tu utakuwa unajengwa.
So mimi swali yangu ni nadai kuelewa, assuming huyo baby daddy amekuacha kwa history ya Mulamwah, si pia ako na tena na baby mama mwingine.
Mhm. Mhm. Yeah, Root K.
Nacheki.
Mhm.
So huyu jamaa ali move on akapata mwingine.
Yeah.
Si bado mzigo inabaki tu yake.
Okay. Hiyo inakuwa changamoto kiasi. 'Cause unapata okay, unajua ako na baba, ako na baby mama mwingine pale and pia mimi niko hapa.
Mhm.
So inakuwa like ngumu kiasi.
Mhm.
But to some point itabidi tu niko tu hapo cause mtoi pia anataka support kutoka kwa baba, alafu huwezi mseparate kabisa na baba yake.
Apart from mtoi eti anataka support hapo. Sana sana hata wewe unataka kujengwa.
Mimi sasa.
Wewe unataka kujengwa. Unataka kujengwa hapo. Eh? So sana sana ni wewe unataka kujengwa.
So hii story unasikizanga baby daddy ya nyimwi ni ukweli.
Mhm.
Okay. Wengine unapata ni ukweli, hawanyimwi, but kuna wengine, kuna mtu haezi vuka hiyo mpaka so long as ushatoka huko, unaona?
Mhm. Mhm.
Ushatoka huko, umemake decision zako, umeamua maybe huyu mtu okay, ana remain kuwa the father of my child, but kuna mali haezi vuka.
Mhm. Na sasa example, uko na baby daddy ambayo ni deadbeat father ambaye akusupport, afanyi kitu chochote.
Yep.
Like tukifuatilia history ya Mulamwah,
Mulamwah kwanza ni deadbeat. Mulamwah hadi hawezi kutumia 5 bob.
yeah, Sonia alikuwa anasema like Mulamwah alikuwa amewa neglect kabisa. Unaona, hakuwa anatumia ka kitu. Unaona? So how comes unaona saizi wamekuja to media pale? Kwanza wame make two official Wakaamua kukutana tu nini nini na alikuwa deadbeat father. Wewe unaweza mjenga hiyo story?
Okay. Kulingana na Carol Sonnie, I think ulisikiza story yake. Carol Sonnie aliona back there, alikuwa anasema aliona Mulamwah bado ako na utoto.
Utoto, utoto, ehe, eh.
Yeah, ako na utoto mingi sana.
Ehe.
Na I think uliona venye walimeet, uliona akisema at the moment amechange.
Yeah.
At least ameanza kuchukua like, okay, unajua inategemea maybe venye Soni alikuwa anamuona na venye
Ah, wewe unaona Mulamwah amechange.
Oh.
anamuona saa hii, kulingana na vitu zenye alikuwa anafanya fanya, maybe amechange. Huwezi jua kwa sababu ni watu waliishi pamoja na
Okay, based na hiyo allegations.
But wewe wamesema walikuwa na hawajaikaa pamoja for more than 48 hours. Hawa.
Okay, na based on kwa hiyo allegations, wameachana na Ruth K juzi juzi, si kitambo sana, it's this year.
Yeah. Yeah.
Na the same same year, this year ndio wamemeet na Carol, si kweli?
Yeah.
So kumaanisha Ruth K aliacha maybe Mulamwah kwa sababu maybe ako immature.
Na maybe hadi maybe Ruth K hajatuambia, maybe hadi Karosori ama Soni baadaye alikuwa anakipiga na Mulamwah chini ya maji, ndio maana Ruth K akaondoka hiyo story.
We story hapo, story.
Wamekuwa wamekipigana chini ya maji. Yeah, wamekuwa wamepiga chini ya maji venye unasema tu baby daddy anyimwi. So maybe alikuwa anamwachilia mkwaju. Alafu maybe siku hizi unajua Mulamwah maybe kichele ako na kichele kidogo. So nani maybe aliona anadai kichele.
Okay, mi story yao, okay, story yao somehow ilinibamba cause sikuwa na expect like Carol Sonnie akuje tena arudiane na Mulamwah ama nione tu wamekaa chini they are talking about their kid.
Yeah.
So I was like, ah,
Hapo hakuna eti walikuwa wanaongelea about their kid. They were talking about utamu walikuwa na feel wakiwa pamoja.
nini nini oh, hakuna mambo na
Ukusikia wanajikumbushana wasee.
Walikuwa na
utamu utamu wa nini, nothing.
Hiyo story yao yote. Okay, for the first time nikamwacha nisikize story ya madem. Nikasikiza story yote. Hao sasa kuna kitu walikuwa wanaongelea mtoto. Walikuwa tu wanaongelea maisha yao.
About their life. Vile walikuwa na feel wana have good time, unaona?
Hizo tu. Ha.
No.
So maybe mimi na tuna feel like kuna some rumors that after that day jioni waligongana mechi.
Walikulana.
Walikulana.
Unaona, mi niliona Carol Sonnie. Carol Sonnie yuko pale anajaribu kukumbusha Mulamwah like mambo za huyu dem mwingine anaitwa nani?
Ruth.
Ruth K, yeah, akimweleza zile mambo za sijui ho, mbona ukaongea vituko, mbona ukaambia msee arudishe meno, bora nini.
Yeah.
So nilikuwa like, mbona sasa Caro anaingililia hizi story za Ruth K, anajaribu kufilisha Ruth K ama nini?
So unajua haiwezi mfilisha kwa sababu unajua hata yeye alinyang'anywa. Umeona? Na bado hata Karo anajua baby daddy afanye nini? Anyimwe. So yeye akubali tu wako wawili.
So sasa mmekwama hapo kwa baby daddy anyimwi. So mkishaona wewe si pamoja sasa mnaona like
Ai ai ai. Sio wewe mwenyewe ndio umesema tu hawezi nyimwa.
Wewe ndio umesema baby daddy anyimwe.
Wewe mwenyewe ndio umesema.
okay, nimesema hivyo but nikasema inategemea pia. Unaona venye inategemea na venye msee anakutreat, you see. Si wote unaweza rudi kwake useme like, ah, huyu msee nimeanguka naye.
Of all the people of the
No, no.
So, ni kweli sasa kama
Kuna mwingine anaweza kutreat vitu, anaweza kufanyia vitu zingine zenye huwezi sema eti unarudiana na huyo msee hadi mfike kufanya vitu zingine kama hizo. You see? But wengine unasema, ah, so long as huyu msee amekuja nini nini, you are in there.
sasa kwa boys mwenye akapo nje, ni anataka asikuwa akinyimwa na mabibi mama. So ako na baby mama kama tuwili, anataka asikuwa ananyimwa. Ni qualities gani baby daddy anafaa kuwa nazo ndizo asinyimwe?
Okay, on my own opinion, mimi naweza sema like, okay.
Ni gani?
Okay. Bora ukuwe tu hapo, you are supporting the kid. Pesa unatoa sababu pesa, sabuni ya roho. Okay.
Mi nasikia siku hizi, unajua sometimes mi nasikia tu hivi ndo demu aendelea kukaa na chali ama baby daddy. Maybe one alikuwa na bolingo fiti alikuwa na inches. So jamaa alikuwa anamnyandua fiti, ana feel tu nini. So akikaa tu hivi ana feel tu kurudi kwa ule baby daddy.
Baby daddy.
Kwa sababu venye alikuwa anamnyorosha mbaya sana.
Ndio unapata
Kwa sababu kama si inches utarudi nini huko?
Medha hakuna.
So boy child, kama una injes tuliwaambia juzi juzi.
Ehe.
BBL iko. Ya injes, wewe cheza
Wewe cheza kiwewe.
Ukuwe fit ndio usiwahi achwa.
So unasikia huku kupata hiyo story ni rahisi sana. Hakuna haja uende Manda 18 pale, alafu uende ukakule maragwe.
Wewe
Wewe tafuta uko na inches, alafu tu mrembo atakuwa na kuDM tu. Wewe bora tu hakikisha kuna hata mabibi na mama 10 huko. So utakuwa tu on.
Uweze kuwa na inches na upatiani do na eti msee akuje.
Mimi Mimi nimeona mademu wako kwa toxic relationship ya pia anapewanga njonga fit.
Hiyo ni ngumu, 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 ngumu sana.
Walai, wengi.
Hey.
Wengi.
Amekaa apendwi lakini juu ya njonga imemfanya amekaa kwa hiyo ndoa.
Hadi wewe ndio utakuwa unamletea kichele.
So sasa ukange tu hapo na msee juu ya kitu moja tu, then hizi zingine unalilia hapa.
Kwani mademu anatakanga nini?
Juu anakunyorosha.
Si ndio tu. Sikunyoroshwa.
No, hakuna story na kunyoroshwa ama nini.
Wengi.
Hakuna. So unapea dem chenye anataka akue kwa roho ameridhika na everything. Si eti umpatie mechi na vitu zingine umelala.
Aya.
Haje sasa.
Unajua unaweza patiwa mechi, unaweza patiwa mechi yenye uridhiki.
Haje. Mechi sasa.
So ukipatiwa mechi unaridhika, kila kitu kwa roho. Unajua ushaiona watu ni maskini kabisa na kuna option ya kutoka hiyo maskini aende jamaa mwingine. Lakini amekwamilia tu pale kwa sababu ya nini?
Na mechi.
Bolingo.
Hiyo ni noma, hiyo ni noma.
So kitu tumejua ni kama Mulamwah mechi yake, ligi ya game yake ya mechi iko on.
Yeah. Unaona na ako na ka new catch.
Akona, by the way.
Ako na new catch.
Mkamba.
Ako na new catch na ni Mkamba.
Ah, kama kuna Mkamba bebe.
Mkamba atampeleka mbio. But unaona hapo kwa Mkamba, Mulamwah anaweza tulia.
Sasa
Sasa wamepatana.
Kwa sababu unajua energy ya Mkamba na maybe na yake inaenda inaendana.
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 Juu hata unajua Mkamba nasikia tu hata mkitoka tu saa hii bado yeye anataka.
Ah, mnaoneanga Wakamba hapo kwa Wakamba tokeni.
Wanakonga hivyo.
Mnaoneanga Wakamba.
Huo ndo wanasemanga wanakonga hivyo.
Mulamwah ni Mluya, Mkamba anaendananga na Mkisii.
We, noma.
Hivyo ndo story inaendanga.
Ndo wanavurugananga.
Mluya no, like
Na Mkisii mnasifiwa.
Kwani wakisiona wanakonga na nini?
hivyo ndo.
Wanakuanga aje?
Ah, Wakisii nao wanakuanga wachonjo kwa hiyo sekta.
Wanakonga na nini wakisi?
Wanakuanga
Akina Mosiria pale mnasikia. Akina Mosiria mnasifiwa.
So, si
lakini nayo do hakuna hakuna kitu kaa hiyo.
Yeah. Hapo kwa dunia wasiji.
Sasa umetujibu swali yetu.
Wasiji kabisa. Hey.
Mademu, kuna demu anaweza kaa kwa relationship juu ya njwanga. So mademu anapenda Wakisii juu ya njwanga.
Yeah, most of them, most of them wanawapendeanga hiyo but story na do hakuna.
Hapo ni sawa. So mazee, hebu majamaa tupate experience yenu hapo kama unaweza oa demu wako na baby daddy mahali. Yeah.
Na wewe tuambie baby mama wako kama bado namna
Unamdai.
si kumdai.
Ehe.
Ukipatananga like kupatiana child support, lazima pia umjenge
Yeah.
Mnafa.
support yake.
Aha.
Yeah. Au usikose kumjenga support yake. Juu umesikia mrembo hapa ametetea warembo wengine wengi sana. Lakini wazee, mimi siwezi jaribu kuwa mrembo ako na baby.
Baby mama.
Ai, baby mama hapana. Kwa sababu atakuwa anapigwa anakuja hapo kwa nyumba ametulia.
Hiyo pia.
Ametulia, anaenda kupatiwa child support, alafu anasupportiwa ile part nyingine.
Inategemea anatoka aje. We unamwacha, ukimwacha, ukimlegeza tu kidogo utapata amepenya.
We?
So majukumu yako uyashike vizuri ndo asipenye aende nje.
Yeah. Yeah, na hiyo imekuwa ni CB Buzz, tuko live, tuko zone.
Wewe make sure umepiga follow.
Yeah, like na usikose comment pale.
Yeah.
Yeah.
Wait.
Mumeniguza roho.